Halo, habari zenu wapendwa, ninawapenda sana, ninawasalimu ndugu zangu, familia yangu ya Testimony. Ninawasalimu sana. Mmeona madhara ya meshi eh? Kuna faida lakini kuna madhara yake. Sinamwona huyu aliyelala hapa ni mzima, lakini hizi meshi zinawaumiza miguu. Kwa hiyo kuna wakati utakutana na kuku wako wanachipia humo ndani ya mabanda, usifikiri ni wagonjwa. Ukimwangalia mwenyewe utaona anachangamka tu, lakini miguu inamsumbua kwa sababu wanatobolewa na hizi meshi sometimes. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini unapotandika meshi yako katika floor yako. Nimewatumia video ya namna ya kufanya unapopokea vifaranga, ufanye nini ili uweze kupokea vifaranga wako. Nimewatumia ikielezea pia dawa, nilishawahi kuituma, lakini kwa sababu nimeona maswali ni mengi yanajirudia. Mimi vifaranga wangu nimevipokea, lakini vinakufa sana. Nimeamua niwarushie tena hiyo ili kwamba wale ambao wamekuwa wakiniuliza kwamba vifaranga wake wanakufa, ili ajue namna gani ya kupokea vifaranga na watibu vipi ili wasife. Kwa hiyo nimewatumia hiyo klipu, ukiifuatilia kwa makini kabisa na kuisikiliza mpaka mwisho itakusaidia sana. Ya jamani, sasa hawa ni SASSO wetu wale ambao tuliwapokea kwa klipu hiyo ambayo imetoka kutumwa muda sio mrefu. Sasa wale sasa ndo hawa wana mwezi mmoja na wiki 2 sasa, kama ambavyo mnawaona hapa. Niwachukue kwa karibu ili muwaone namna gani wanakuwa. Wana mwezi mmoja na wiki 2. Unaweza ukaona wameenda wamekuwa kuwa, na nimewakuta wameshiba, wamepumzika, wote wamepumzika. Sasa mimi nimewadisturb, naweza mkawaona sasa wetu ndo hawa. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Tunawapenda sana, tunawathamini, tunawajali. Nikikuelekeza nenda kwenye YouTube channel yangu utakutana na majibu yako, basi wewe nenda ukatafute huko majibu yako utayakuta. Kwa hiyo karibuni sana jamani, hawa ndo wale SASSO wetu wanaendelea na ni zero death, wanaendelea kukua kama ambavyo mnawaona, wanaendelea kukua. Waangalie tu wenyewe muone jinsi yalivyokuwa matemba ya uhakika. Mwezi mmoja na wiki 2. Ya, kwa hiyo isikilize vizuri hiyo klipu ya dawa utakazoweza kuzitumia unapopokea vifaranga wako ili kwamba wasiweze kufa. Angalia tu mfululizo wako vizuri ili uweze kuokoa vifaranga wako. Unaweza ukaona SASSO wetu hawa, naona jinsi walivyotulia vizuri jamani, wana rangi nzuri za kuvutia, wana afya. Kwa hiyo tunazungushana hapa, mimi nikikimbilia huku, wao wanakimbilia huku, na mimi nawafuata tu ili wafanye na mazoezi, wafanye na mazoezi, maana wapo humu ndani. Hey, this is my SASSO jamani, karibuni sana. Ukitumia hizo dawa vizuri na mapokezi ya vifaranga vizuri kama ambavyo nimekuelekeza hapo juu, hautanipigia tena simu ukiniambia vifaranga wangu wanakufa sana.
Hautasikia. Vifaranga wako watakuwa salama salmini. I'm telling you. Yeah. Yeah. Fanyeni mazoezi. Acheni kulalalala hapo. Fanyeni mazoezi, acheni kulalalala. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Tumepokea vifaranga wengine 300, broiler 100 na broiler 200, ndio tunakimbizana nao na jogging. Karibuni sana, nawapenda sana. I love you my people. Don't forget to subscribe, to share, to comment. Yes. Testimony Kuku TV. Love you.